Kuna faida gani ukipata ulimwengu wote lakini roho yako itupwe jehanamu? Mhubiri naye akasema, mali ya ulimwengu huu yote ni ubatili. Naona ya kwamba afadhali kumpokea Yesu, maana yeye ndiye njia ambayo ni ya ukweli. Takufaidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Takufaidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Tunasoma habari ya Lazaro aliyeishi na tajiri mmoja aliyepata kile atakacho akiwa hapa chini duniani. Lazaro naye alikula kwa shida, shibe yake makombo ya vyakula atupiwayo mbwa chini ya meza, vidonda navyo vilimujaa mwili. Takufaidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Takufaidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Baada ya hapo wote waliaga, tunamuona Lazaro kifuani mwa mtumishi wa Mungu Ibrahimu, tajiri naye akihangaika, mali ya chini yote ubatili, inapita haraka kama ua, leo sawa, kesho la nyauka, katupwa chini na kusaulika. Faidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Takufaidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Mpoke Mwokozi Yesu leo, yeye ndiye njia ya uzima, atakupa maisha tele tele, maana yeye ni lango la mbinguni. Mpoke Mwokozi Yesu leo, yeye ndiye njia ya uzima, atakupa maisha tele tele, maana yeye ni lango la mbinguni. Takufaidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Takufaidi nini upate mali yote na ukose ufalme wake Mungu? Roho yako ijute kuzimuni siku zote za maisha yako. Oh, ndugu yangu, wachana na mali ya ulimwengu huu. Wacha kutafuta umaarufu mkubwa. Tafuta Yesu, maana yeye ndiye tikiti ambaye atakuelekeza katika maisha ya furaha na amani.